Suratul Lail imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu mtukufu ameapa kwa viapo vitatu juu ya kuwa vitendo vya watu vinahitalifiana. Baadhi yake ni vya uongofu na baadhi yake ni vya upotofu. Mwenye kutoa na akamcha Mungu na akawafiki tabia yenye kukusanya kheri, basi Mwenyezi Mungu atamsahilishia mambo yake kwa wepesi. Na mwenye kufanya ubakhili na akajiona hana haja na mtu na akakanusha tabia zenye kukusanya kheri, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi kuingia mashakani. Na wala mali yake hayatamfaa kitu kumwokoa akitumbukia katika adhabu. Na aya zikabainisha baada hayo kwamba hakika Mwenyezi Mungu amechukua jukumu kubainisha njia za uongofu kwa fadhila zake, na kwake yapo mambo ya maisha mawili, ya akhera na ya duniani, na kwamba hakika yeye amekwisha onya kwamba moto watauingia waovu na watauepuka waliowema.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Wal-layli idha yaghsha.
Na hapa kwa usiku unapofunika.
Wan-nahari idha tajalla.
Na mchana unapodhihiri.
Wama khalaqa adh-dhakara wal-untha.
Na kwa aliyeumba dume na jike.
Inna sa'yakum lashatta.
Hakika juhudi zenu bila shaka ni mbalimbali.
Fa amma man a'ta wattaqa.
Ama mwenye kutoa na akamcha Mungu.
Wasaddaqa bil husna.
Na akaliwafiki lililo jema.
Fasanuyassiruhu lil yusra.
Tutamsahilishia yawe mepesi.
Wa amma man bakhila wastaghna.
Na ama mwenye kufanya ubakhili na asiwe na haja ya wenzake.
Wakadhaba bil husna.
Na akakanusha lililo jema.
Fasanuyassiruhu lil usra.
Tutamsahilishia yawe mazito.
Wama yughni anhu maluhu idha taradda.
Na mali yake yatamfaa nini atapokuwa anadidimia?
Inna alaina lal huda.
Hakika ni juu yetu kuonyesha uongofu.
Wa inna lana lal akhirata wal ula.
Na hakika ni yetu sisi akhera na dunia.
Fa anzartukum naran talazza.
Basi na kuonyeni na moto unaowaka.
La yaslaha illa al-ashqa.
Hatauingia ila mwovu kabisa.
Alladhi kadhaba wa tawalla.
Anayekadhibisha na kupa mgongo.
Wasayajannabuha al-atqa.
Na mcha Mungu ataepushwa nao.
Alladhi yu'ti malahu yatazakka.
Ambaye hutoa mali yake kwa ajili ya kujitakasa.
Wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza.
Na wala si kwa kuwa yupo yoyote aliyemfanyia hisani ndiyo anamlipa.
Illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la.
Ila ni kutaka radhi ya Mola wake mlezi aliye juu kabisa.
Wala sawfa yarda.
Naye atakuja ridhika.